Sasa bei ya mfuko wa kilo 2 wa unga wa mahindi huenda ikagharimu zaidi ya shilingi 250 hivi karibuni iwapo serikali haitotatua mzozo unaohusisha stakabadhi katika kituo cha mpakani cha Namanga ili kufanikisha uagizaji wa mahindi kupitia nchini Tanzania. Mwenyekiti wa chama cha wenye viwanda vya usagaji wa nafaka Ken Nyaga amesema mamia ya malori ya kusafirishia mahindi kutoka Malawi, Tanzania na Zambia yamekwama katika kituo hicho cha mpakani na ongezeko la mahindi yanayouzwa nchini Sudan Kusini kutoka humu nchini pia imezidisha uhaba wa mahindi humu nchini.
Bei ya rejareja ya unga wa mahindi imepanda kwa kiasi kikubwa huku pakiti ya kilo 2 ikigharimu zaidi ya shilingi 200. Wasagaji wa mahindi wametahadharisha kuwa bei ya unga huenda ikapanda hata zaidi kuanzia wiki ijayo kutokana na uhaba wa mahindi unaoendelea kushuhudiwa.
Have maize in this country. We have seen the prices escalating from around 3,000 last month up to around 6,500 as at today.
Wasagaji wa mahindi wamesema mahindi iliyoagizwa kutoka Tanzania, Malawi na Zambia yamekwama katika kituo cha mpakani cha Namanga kutokana na masuala ya stakabadhi.
Try to talk with the regional governments, especially the government of Tanzania, Malawi and Zambia, to try and see whether some of the cross-border restrictions that are there can be waived, especially for us millers and traders in Kenya, so that we can be able to buy this maize. Even from Tanzania, so many trucks have not been cleared from their side to come to Kenya. And this is due to some of the restrictions that are there.
Aidha, Nyaga amesema ongezeko la gharama ya usafirishaji kutokana na bei za juu za mafuta limesababisha bei ya kilo 90 ya mahindi kupanda hadi shilingi 6,000, hali inayosababisha bei ya juu ya unga wa mahindi. Uchunguzi uliofanywa na shirika la utangazaji la KBC unaashiria kuwa pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi uliochungwa chungwa inauzwa kwa kati ya shilingi 204 na 210, huku ule wa ubora wa kiwango cha juu ukigharimu shilingi 30 zaidi.
I think this is a situation that we need to embrace ourselves for until maybe the government sees what mitigations they are going to take and see what they are going to do about the issue. Otherwise, if then we have to wait, we need to wait until September when the farmers will be harvesting. Yeah.
Bei za unga wa mahindi zilikuwa takriban shilingi 145 mwezi uliopita na shilingi 138 mwezi Aprili. Amesema wasagaji wa mahindi hawana uwezo wa kuagiza mahindi kutoka mataifa yasiyo wanachama wa shirika la COMESA licha ya kutolewa kwa fursa ya uagizaji wa nafaka hiyo mwezi uliopita kutokana na masharti ya asilimia 100 ya uagizaji wa mazazi kisaki.
It's about the importation period. It was a bit short. Two, the specification that was required is a specification you cannot get it globally. So we had requested them to try and amend, at least we have a EU standard instead of a 99.9 GMO, because now it's quite difficult to get it.
Amewahutumu wakulima kwa kuzuilia mahindi na baadhi ya wafanyabiashara kwa kuuza mahindi yote yaliyoko nchini Sudan Kusini kwa shilingi 7,000 kwa kila ngunia ya kilo 90. Caroline Njenga, Darubini.